Kamishna wa operesheni na mafunzo ya jeshi la polisi nchini Liberatus Sabas amesema jeshi la polisi litahakikisha linawatia nguvuni wale wote waliohusika katika mauaji ya watu sita yaliyotokea katika kijiji cha Kiganza mkoani Kigoma. Mazishi ya marehemu sita waliouawa kwa kukatwakatwa na mapanga na vitu vyenye ncha kali yaliyotokea usiku wa saa 8 siku ya Jumapili ya tarehe 3 Julai yalifanyika siku ya jana saa 1 usiku. Leo mchana, kamishna wa operesheni na mafunzo ya jeshi la polisi Liberatus Sabas amefika nyumbani kwa marehemu na kuzungumza na wananchi wa kijiji cha Kiganza na kuwahakikishia kuwa mamlaka zinafanya kila liwezekanalo kuwakamata waliofanya kitendo hicho.
Nimetumwa na mkuu wangu wa kazi, afande mkuu wa jeshi la polisi Tanzania, Inspekta Jenerali wa polisi Simon Nyankoro Sirro, nije niungane nanyi katika tatizo hili kubwa ambalo limetutokea. Niseme kwanza niwapeni pole sana, pole nyingi sana. Hili ni tukio baya, ni tukio la kifedhuli na ambalo kwa namna yoyote vile halikubaliki. Narudia, halikubaliki. Lakini mimi nasema kwa umoja wetu, jeshi la polisi, vyombo vingine vya ulinzi na usalama, lakini kubwa ninyi wenyewe, kwa ushirikiano wa pamoja, tutakwenda kulitatua hili muda si mrefu. Nasema ni lazima jibu lipatikane ndani ya muda mfupi. Tumeingiza timu ya wataalamu hapa, tayari iko kazini, lakini kuna timu nyingine inakuja kutoka Dodoma na Dar es Salaam. Tutafanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha kwamba jibu limepatikana.
Mungu awabariki jamani.
Kuna watu wameingiwa na pepo la kukosa hofu ya Mungu, wanawaua wenzao kama kuku. Sijui moyo huu niseme ni wa ibilisi au ni wa nini, lakini tunasema na uibilisi wako na wewe utashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Damu ya mtu haitapotea bure. Damu ya hawa marehemu sita haitapotea bure. Tunasema tutawasaka kokote waliko, wawe ndani ya nchi au hata nje ya nchi, wakamatwe na sheria ichukue mkondo wake. Siamini kwamba tukio lote hili limetokea na hakuna mtu anayefahamu chochote. Mimi naamini wapo wanaofahamu, lakini aidha wanakuwa waoga kusema au pili ni sehemu ya tatizo husika. Nikuombe, ni vizuri ukatoa taarifa mapema ili wewe usiwe sehemu ya tatizo kuliko kukaa kimya au kesho kuta ukaanza kulalamika kwamba oh, mimi nilisikia tu, niliwasikia tu akisema. Anahusika kabla, wakati na hata baada ya tukio ni mhalifu. Tuko pamoja? Kabla, wakati na baada, wote ni washiriki wa kosa. Kwa hiyo niwaombeni, yeyote mwenye taarifa, ukiona uniamini mimi, basi utamwamini mama diwani. Ukiona muamini mama diwani, utamwamini mheshimiwa mbunge. Usipomwamini mheshimiwa mbunge, kuna mkuu wa wilaya, kuna mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini kuna afande IGP au kiongozi, mheshimiwa waziri wa mambo ya ndani, au yeyote ambaye wewe unaamini taarifa yako ikipitia kwake haitakuwa na matatizo. Na mimi nikuhakikishieni kwamba sisi taarifa yoyote unayopokea utakuwa salama. Hakuna atakayetoa taarifa ikamletea matatizo. Tukiacha leo ni nyumba hii, kesho itakuwa wapi hatujui. Inaweza ikaja kwako, inaweza ikaja kwako. Dawa hapa ni kung'oa mzizi wa hii mbegu chafu ambayo sasa imeanza kupanda kuota hapa kwetu hapa. Kwa ushirikiano wetu tunaweza, bila ushirikiano hatuwezi. Lakini napoangalia nyuso zenu zinaonyesha ni nyuso zilizokereka na kilichotokea hapa. Swala hili tunalipa uzito wa kipekee. Nipo mimi kamishna wa operation na mafunzo, Mkurugenzi wa upelelezi makosa jinai naye anakuja ili kuhakikisha kwamba kila jiwe itageuzwa, alimradi wahusika au muhusika afanye nini, apatikane na sheria ichukue mkondo wake. Wazee wenzangu, tumeelewana? Tumeelewana kina mama? Sisi tunasubiri, tunaomba sana sana taarifa kutoka kwenu. Sisi hatupigi ramli. Sasa jamani, taarifa zetu hazitoki kwenye ramli. Taarifa zetu zinatoka kwenu. Tuna uchunguzi wa kisayansi, lakini tuna taarifa tunazozipata kupitia kwenu.
Taarifa hii imeandaliwa na Ari Dreams TZA Kigoma, imesomwa nami Matias TZA.